Nyote mpendao, furahini kwa furaha ninyi nyote mnaomlilia, mpate kushangilia na kushibishwa utamu wa faraja zake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Basi ndugu zangu, na sasa na tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Somo la kwanza. Somo kutoka kwa Mambo ya Nyakati. Siku zile wakuu wote wa Yuda na makuhani na watu waliongeza uovu juu ya uovu, wakifuata machukizo yote ya mataifa na kulinajisi hekalu la Bwana alilotakasa katika Yerusalemu. Naye Bwana Mungu wa baba zao aliwatuma wajumbe wake kwao bila kukawia na mara kadhaa, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Lakini wao wakawakejeli wajumbe wa Mungu, wakadharau maonyo yake na wakadhihaki manabii wake, hata hasira ya Bwana ikawaka sana juu ya watu wake bila kuwa na njia ya kuituliza. Maadui wakaiteketeza nyumba ya Mungu, wakazibomoa kuta za Yerusalemu, wakayachoma moto majumba yote ya kifalme na kuviharibu vitu vyake vyote vya gharama. Wale wote walipona upanga, mfalme wa Wakaldayo akawachukua mpaka Babiloni, ambapo walikuwa watumwa wake na watumwa wa wanawe hadi ufalme na Uajemi ulipoanza kutawala. Haya yote yametokea ili litimie neno la Bwana alilosema kwa kinywa cha nabii Yeremia, mpaka nchi itakapozirudisha sabato zake zilizoharibika. Itakaa bila faida siku zote za ukiwa wake, hata itakapotimiza miaka 70.
Katika mwaka wa kwanza wa Sairusi mfalme wa Uajemi, ili litimie neno la Bwana alilosema kwa kinywa cha Yeremia, Bwana akaiamsha roho ya Sairusi mfalme wa Uajemi kutoa tangazo hili katika ufalme wake wote kwa maneno na kwa maandishi. Sairusi mfalme wa Uajemi asema hivi: Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniamuru nimjengee katika Yerusalemu nchi Yuda. Basi kila mtu miongoni mwenu aliye na taifa lake, Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, na apande aende. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Ulimi wangu na ugandamane na paa la kinywa changu nisipokukumbuka. Ulimi wangu na ugandamane na paa la kinywa changu nisipokukumbuka.
Mmeokolewa kwa neema. Ametufufua pamoja na Kristo Yesu, akatuandalia mahali pa kukaa pamoja naye mbinguni. Kwa kuidhihirisha wema wake katika Kristo Yesu, ametaka kuwaonyesha watu wa baadaye wingi wa neema yake kuu. Basi kwa neema mmeokoka kwa njia ya imani, si kwa nguvu zenu nyinyi, bali kwa kujaliwa na Mungu. Hamkuokoka kwa matendo, asije mtu akajisifu mwenyewe. Kwa maana sisi ni viumbe vyake, tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema aliyotuwekea Mungu toka awali ili tuyatimize. Neno la Bwana.
Sifa na utukufu kwako, kwako e Kristo. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila mtu amsadikie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sifa na utukufu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati yule Yesu aliwamwambia Nikodemo, na kama Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo yampasa Mwana wa Mtu kuinuliwa, ili kila amsadikie awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, na ili kila mtu amsadikie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumtuma mwana wake ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe naye. Amsadikie yeye hahukumiwi, lakini asiyemsadiki amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakusadiki kwa jina la mwana wa pekee wa Mungu. Hii ndiyo hukumu. Mwanga umekuja ulimwenguni, lakini watu walipenda giza zaidi ya mwanga, kwa maana matendo yao yalikuwa mabaya. Maana kila atendaye mabaya huchukia mwanga, wala haji kwenye mwanga, matendo yake yasije yakakemewa. Bali atendaye yaliyo kweli huja kwa mwanga, na ili matendo yake yaonekane wazi kuwa yametendwa katika Mungu. Injili ya Bwana. God is good and all the time. Tumsifu Rabi wetu Yesu Kristo. Basi wapendwa, karibuni katika maadhimisho ya Dominika ya 4 katika kipindi cha Kwaresma, Na kama mnavyoona ni kwamba leo tunatumia mavazi tofauti, hatutumii yale ya kawaida, kwa sababu leo ni kama tuko break time. Tangu tulianza na Jumatano ya Majivu, tumepata nafasi leo ya kupumua, kwa sababu Mama Kanisa leo anatualika tuweze kufurahi katika Bwana. Na hivyo basi rangi tunayotumia inaashiria furaha. Ni rangi gani? Na iko smart, sio? Rangi gani? Rose pink, eh? Kiswahili? Rosemary Wanyonyi. Kiswahili pink ni? This is the Catholic liturgical color for joy. Na huwa tunaitumia Dominika ya 4 ya Kwaresma au Dominika ya 3 ya Majilio. Na leo Mama Kanisa anatuambia furahini na kushangilia kwa sababu wokovu wetu umekaribia. Tukaribu kutamatisha kipindi cha Kwaresma, na ndiposa tunaitwa kufurahi katika Bwana. Na licha ya hayo, leo tunafunuliwa habari njema kuhusiana na neema ya Mungu, kwamba hii neema ya Mungu ikaribu sana nasi. Hii neema ya Mungu hainunuliwi. Hii neema ya Mungu haituteseki kuitafuta, kwamba Mwenyezi Mungu amemimina na ipo pamoja nasi. Na ndiposa Mama Kanisa anawapa wanawe mwaliko wa kufurahi katika Bwana. Leo hakuna mateso, leo ni siku ya kufurahi. Wale mlio na mbuzi za kuchinja, chinjeni mfurahi, wokovu wenu umekaribia. Mimi baada ya hapa naenda kula mbuzi. Bwana asifiwe. Kuna mahali kuna kasherehe. Sasa nimewambia ni mid break ya Kwaresma. Na mnajua mid break, juzi watoto walikuwa nje kwa midterm, sio? Kabla waje wanafanya mtihani. Wakija wanaambia tumefanya mtihani ili tujue masomo yote tuliyoyafanya kuanzia muhula huu na tumefikia nusu, mwalimu apate kujua kama walielewa ama hawakuelewa. Kwa hivyo naomba na sisi tufanye kamtihani ili tujue kwamba kufikia tulipoanza, tutaanza na Jumatano ya Majivu, tuje Jumapili ya pili ya Kwaresma, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndio tufike ya leo, ili tusiache mtu nyuma. Bwana asifiwe. Maana safari hii tulianza pamoja, tumalize pamoja. Mnakumbuka Dominika Jumatano ya Majivu tuliambiwaje? Tubuni na kuiamini, na yalikuwa ni maneno ya kufurahisha. Wengi hawapendi ile formula nyingine kwamba wewe umajivu na utarudi kuwa. Huo ndio ujumbe tuliopokea Jumatano ya Majivu. Jumapili ya kwanza ya Majivu tukaja tukasikia Mungu akinena na watu wake na akiweka agano na watu wake. Swali la kwanza katika mtihani wa midterm. Kumbuka agano Mungu aliloliweka Dominika ya kwanza ya Kwaresma. Hebu weka ile kiitikio pale, manake ni sala na mnisali mkifurahi sana. Weka. Hebu someni pamoja, inasemaje? Mnafikiria ni mzaha? Mtagandamana ndimi zenu na paa la vinywa vyenu msipofanya nini? Kwa sababu mnajua Mungu, hatukuanza kipindi cha Majilio alafu tukaachwa hivyo. Tulikianza na tukaanza safari na tukifikia kipindi cha kuadhimisha sherehe za mateso na ufufuko wa Bwana, tutakuwa tumetayarishwa na tunaendelea kutayarishwa na tunaendelea na safari ya kiroho ili tuweze kutimiza vyema yale mambo matatu. Na leo tunatoa ahadi kwa Mungu. Leo sote tunamwambia, rudisha, wacha wasiwasi, rudisha hapo. Tunamwambia Mungu kwamba ulimi ugandamane na. Kuna mtu hapa hana ulimi? Kuna mtu hapa hana kinywa? Kuna mtu hana pala?
Dominika ya kwanza tulimwona Mungu ameuangamiza ulimwengu kupitia kwa maji ya gharika, na baada ya siku 40 za mvua ya gharika akamuita Nuhu akamwambia, sasa wewe Nuhu, na tulisema ni watu wangapi waliingia safina? Tulisema ni wangapi? Watu wa ndio waliingia kwa safina. Sasa alipoangalia akamwambia Nuhu, sasa mimi hakuna tena siku nitaangamiza watu wangu kwa maji ya gharika. Na labda Nuhu akamuuliza, mimi nitajuaje? Akamwambia, mimi nitakupatia ishara ya ahadi hii. Na akampa ishara ya nini? Upinde wa mvua, kwamba hii ndio ishara nimekupatia kwamba tena sitawaangamiza watu wangu kwa maji ya gharika. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akaweka ahadi kwamba atawahudumia watu wake. Hiyo ilikuwa ni agano ama ahadi ya kwanza tuliyoisikia katika kipindi cha Kwaresma. Tukaja Dominika ya pili ya Kwaresma, tukamsikia Mungu akiweka ahadi na nani? Abrahamu. Abrahamu aliishi hana mtoto. Mnakumbuka miaka mingi yeye na mwenzake Sara, lakini mwisho wa siku Mungu akawapa mtoto. Baada ya muda Mungu akaja akamwambia Abrahamu, Abrahamu, sasa mchukue yule kijana wako Isaka, nenda mpaka mlima nitakapokuonyesha, unitolee huyo mtoto sadaka. Abrahamu akatoa mtoto wake, akatoa vifaa vya kutengeneza madhabahu, akaenda kumtoa mwanawe sadaka. Lakini alipokuwa yuko tayari kumchinja mwanawe, Mwenyezi Mungu kupitia kwa malaika akamsimamisha na akamwambia, kwa sababu umeweka tumaini lako kwa Mungu, kwa sababu umeweka imani yako kwa Mungu, kwa sababu mkarimu kwa Mungu, wewe na uzao wako nitakubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba Mungu akaahidi atawabariki watu wa uzao wa Abrahamu. Na mnakumbuka tukapekua kujua watu wa uzao wa Abrahamu ni akina nani, na tukasema watu wa uzao wa Abrahamu ni wale wameiga mtindo wa maisha ya Abrahamu, kwamba tumaini lao ni kwa Mungu, kwamba imani yao ni kwa Mungu, na kwamba wao ni wakarimu kwa Mungu. Huo ndio uzao wa Abrahamu. Na kama si wewe hauigi maisha ya Abrahamu, tukasema uchunguze wewe ni wa uzao upi. Tumsifu Yesu Kristo. Manake Mungu alisema, alitoa ahadi kuwabariki watu wa uzao wa Abrahamu. Na hiyo ilikuwa ni agano mara ya pili, agano la pili ambalo Mwenyezi Mungu aliweka na watu tulilolisikia katika kipindi cha Kwaresma. Tukaja Jumapili iliyopita ikawa ndio Dominika ya tatu ya Kwaresma. Tukasikia Mungu akinena na nani? Alinena na nani Jumapili? Yeah? Jumapili zilikuwa stori za nini? Yeah? Midterm. Mkilemewa na midterm na end of term itakuwaje? Tulisikia Mungu akinena na Musa na akimpa amri 10. Na akampa Musa zile amri 10 na akamwambia kwamba watu wangu wanapaswa kufuata amri hizi kusudi nitabaki kuwa Mungu wao nawe wawe ni watu wangu. Lakini tunavyojua wazi ni kwamba hizi amri hazikufuatwa. Tukamsikia Yesu Jumapili iliyopita ameingia katika hekalu, akapata wabadilishaji fedha, akawapata wafanyibiashara, akawaondoa ndani mwa hekalu na akawaahidi, ibomoeni hekalu hii na kwa siku 3 nitaijenga. Akaweka ahadi ya kulijenga hekalu la Mungu upya. Tumsifu Yesu Kristo. Na leo ni Dominika ya 4, tunaendeleza pale ambapo tuliacha kuanzia siku ya Majivu, Dominika ya kwanza, Dominika ya pili, Dominika ya tatu, leo ikiwa ni Dominika ya 4. Kuna mtu hayuko Kutoka katika Mambo ya Nyakati tunaona jinsi linavyoangazia Mungu aliye na pande mbili, Mungu aliye na ghadhabu na Mungu aliye na huruma. Wana wa Israeli walivunja ahadi na maagano yote walioweka na Mungu, na leo wanapewa lawama tatu. Leo wana wa Israeli wanalaumiwa kwa ajili ya mambo matatu, na ni vyema kila mtu tunapoangazia wana wa Israeli wanaangaziwa kwa mambo mangapi? Mimi kama Matthew nijue naweza kulaumiwa kwa mambo mangapi? Jambo la kwanza wana wa Israeli wanaolaumiwa nalo ni kwamba wamekosa kuwa waaminifu kwake Mwenyezi Mungu. Kama ni zile amri 10 tulizosikia Jumapili iliyopita hawakuzifuata. Kama ni yale maagano walioweka na Mungu hayakuwafuata, na hivyo basi wakaonekana si watu waaminifu mbele za Mungu. Lawama ya pili wanapewa wana wa Israeli, wanalaumiwa kwa sababu ya kunajisi hekalu, yaani wanafanya mambo yasiyofaa katika hekalu la Mungu, wanafanya biashara katika hekalu la Mungu. Na ndiposa tukamwona Yesu siku ya Jumapili akitengeza mjeledi na kuwatoa nje ya hekalu na kuwaambia kwamba hekalu au nyumba ya Baba itakuwa ni nyumba ya sala. Lawama ya tatu wanayopewa wana wa Israeli ni kwa sababu ya kukejeli manabii. Na kwa sababu ya hizi lawama tatu, kuta zao zimebomolewa. Mwenyezi Mungu amewapeana mikononi mwa adui zao, wametekwa nyara, wamepelekwa katika utumwa wa Babeli kwa sababu ya lawama ambazo wamebebana nazo. Matunda ya kulaumiwa, matunda ya kutokuwa waaminifu, matunda ya kuinajisi hekalu, matunda ya kukejeli manabii iliwaletea wana wa Israeli kupelekwa uhamishoni. Tumsifu Yesu Kristo. Hao ni wana wa Israeli. Mambo matatu tu iliwapeleka uhamishoni kwa miaka mingapi? Wana wa Israeli walikaa utumwani wa Babeli miaka mingapi? 40, 70. Utumwa wa Babeli. Anyway, nikiwaambia kila kitu sasa naweza kosa mbingu, manake hamtakuwa na tamaa ya kusoma mambo haya. Sasa wana wa Israeli mambo matatu imefanya wakalaumiwa wakapelekwa uhamishoni. Acheni niwaambie ukweli, kuna watu hufikiria wanaishi makwao, lakini walikwisha pelekwa uhamishoni, kuta zao zilibomolewa, amani yao iliondolewa, furaha yao iliondolewa, akiba yao iliondolewa, kwa sababu wamebeba lawama za kila aina. Na leo Mwenyezi Mungu anatoa toba ili tuweze wale ambao kuta zao zilibomolewa, wale ambao walipelekwa uhamishoni. Unaweza ukawa ulipelekwa uhamishoni wa kiroho, unaweza ukawa ulipelekwa uhamishoni wa maisha ya kijamii. Hakuna mtu unaelewana naye. Kila mahali ukienda unaona mtu anainuka mmoja mmoja, unajipata peke yako, ni kama unaukoma. Kumbe ulibomolewa kuta zote. Hakuna mpango wako unapanga unaenda, kumbe kuta zote zilifanya nini? Zilibomolewa na ukapelekwa wapi? Uhamishoni. Sasa ni kipindi kizuri cha furaha, kwa sababu ni kipindi ambacho tunaweza kujiuliza, mimi nimebeba lawama ya aina gani? Wana wa Israeli wana lawama tatu. Mimi nina mia ngapi? Mimi nina 10 na ngapi? Mimi nina 20 na ngapi? Kwa sababu hakuna mtu anaweza kukupa jibu la hizi lawama, wewe mwenyewe ndio unaweza ukaziwaza. Na kile kipindi cha kupelekwa uhamishoni kilikuwa ni kipindi cha wana wa Israeli cha kuwaza, kilikuwa ni kama kipindi cha Kwaresma, yani kipindi cha kujitafakari upya, kwa sababu sio kwamba Mwenyezi Mungu si mwaminifu, sio kwamba Mwenyezi Mungu ameinajisi hekalu, Si kwamba Mwenyezi Mungu amewakejeli manabii, ni sisi tumefanya hivyo na ndiposa tukajipata uhamishoni. Lakini tunaona Mwenyezi Mungu hakuwaacha watu wake wakateseka daima. Kwa huruma yake na kwa wakati wake anamuinua Mfalme Sairusi ambaye hata ni mfalme wa kipagani, anampa neema yake. Yule mfalme anasimama anatangaza kwamba wana wa Israeli wote njooni hapa, nimeamua murudi katika nchi yenu mliopewa na Mwenyezi Mungu, nendeni mkajenge kuta zenu, nendeni mkamjengee Mwenyezi Mungu hekalu. Akawaweka wazi wana wa Israeli. Hawakuenda wote. Kuna wale walisema hapa mahali mimi nimezoea. Kwa hivyo hawakurudi wote, wachache wakaondoka wakarudi. Ndio maana tuko katika kipindi cha Kwaresma, na sio sote tutatubu, sio sote tutabadilika. Wewe usiwe baadhi ya wale ambapo Mwenyezi Mungu atatoa neema ya watu kurudi makwao. Mimi niseme hali hii nimeizoea, mimi niseme watu hawa nimewazoea, mimi niseme tabia hii nimeizoea, mimi niseme mwenendo huu nimeuzoea. Hakuna haja ya kwenda kuanza upya. Kule tukirudi ni kubebana na mawe ya kujenga hekalu, kule tukienda ni kubebana na vidumu vya maji vya kujenga hekalu. Heri nibaki hapa. Wengine watafanya hayo maamuzi, lakini furaha ni kwamba hata kama Mwenyezi Mungu anatujalia neema ya kurudi katika nchi ya ahadi, ya kuyaegemea maisha mapya, anatupatia uhuru wa kufanya maamuzi. Na ndio maana walioamua kubaki walibaki, walioamua kuenenda walienenda. Sasa neno la leo na tukio hili linatuambia Mkristo atakaye stahili ni yule ambaye ataweza kushirikiana na neema ya Mungu, asikie Mwenyezi Mungu anayemwambia sasa inuka, kwa sababu Jumapili iliyopita Yesu aliweka ahadi ya kuijenga hekalu upya. Wewe pamoja na Kristo tukajenge hekalu la Mungu upya, kwa sababu lile la zamani limenajisiwa, lile la zamani limefanyiwa biashara zisizofaa. Sasa mimi nisibaki nyuma wakati ambapo Kristo anatuambia kama vile Mfalme Sairusi aliambia wana wa Israeli, ondokeni sasa, acheni maisha ya utumwa, nendeni katika nchi yenu, kamjengeeni Mwenyezi Mungu hekalu. Sasa Yesu anakuja ili matukio haya yote yatakayompata atakuwa anamjengea Mwenyezi Mungu hekalu. Na sisi ambao tunaitwa mwili wa Kristo, ambapo Kristo ndiye anayejenga hekalu la Mungu, na sisi ndio tunaitwa mwili wa Kristo, ndio hilo hekalu la Mungu. Na ili lipate kujengeka na ili nipate kuwa na Kristo katika kulijenga hekalu la Mungu, lazima kushirikiana na neema ya Mungu ambayo inakuja kufanya nini? Paulo anatoa jibu katika somo letu la pili anapozungumza na Waefeso. Anawaambia, kumbukeni hali zenu za zamani, kwamba dhambi iliwaletea mauti, mkaishi katika mauti, lakini ujio wa Yesu Kristo aliyachukua mauti akayabeba mwenyewe ili nyinyi mpate kupokea uzima. Msikubali kuishi katika enzi za mauti, kwa sababu uzima wa Mungu kupitia kwa mwanaye umetufikia. Kwa kuwa sisi ndio tunalijenga hekalu la Mungu upya, sisi ndio mwili wa hiyo hekalu ambayo ni hekalu inapaswa kuwa hai, kwamba hekalu la Mungu li hai, hekalu la Mungu linaleta uhai, hekalu la Mungu linaleta matumaini, hekalu la Mungu linaleta amani na utulivu, kando na jinsi hali ilivyo kule uhamishoni. Sasa mambo ni kuamua, nataka kuendelea na maisha ya zamani au nataka kushirikiana na Kristo kulijenga hekalu jipya na kuanza maisha mapya katika Kristo. Leo ni siku ya kufanya maamuzi, ndiyo maana ni siku ya kufurahi katika Bwana, kwa sababu neema ya Mungu imetolewa. Kila mtu, haijalishi umefanya nini katika maisha yako, haijalishi umeishi maisha ya dhambi kwa kipindi cha miaka mingapi, neema ya Mungu imetolewa. Na wale ambao Na hii neema ya Mungu wanaenda kuanza maisha mapya. Sasa mimi na wewe tufanye maamuzi. Tusiwe kama wale watakaoamua wamezoea kuwa watumwa. Wale walikuwa ni watumwa wa watu, sisi tunaweza kuwa watumwa wa dhambi, tunaweza kuwa watumwa wa mila, tunaweza kuwa watumwa wa desturi, tunaweza kuwa watumwa wa mazoea. Kila mtu ajichunguze ajue, naweza kulaumiwa kwa kuwa mtumwa wa nani? Kwa sababu neema ya Mungu imekuja, mbona sihisi hiyo neema? Mbona ningali niko katika maisha ya zamani, ili hadi ambapo Yesu ameyatoa maisha mapya kwetu sisi sote. Hakuna mtu hajapewa nafasi. Hakuna mtu hajapewa nafasi. Hakuna mtu ambaye atafungiwa nje. Ni kila mtu ambaye amefanya uamuzi wa kuchukua hatua afurahi, kwa sababu anajihesabu kwamba ni mtu aliyesamehewa, ajihesabu kwamba ni mtu anayeangalia ukombozi wake umekaribia. Na ndiposa katika somo letu la Injili, Yesu hataki tukigundua lawama zetu tusononeke. Anapozungumza leo na Nikodemo, nakumbuka Nikodemo alienda kwa Yesu na nia na lengo la kumuuliza afanyeje ili apate uzima wa milele, yani ili apate hayo maisha mapya. Na Yesu anamwambia jinsi Mungu alivyomwelekeza Musa wakati wale nyoka walikuwa wanauma wana wa Israeli mle jangwani, akamwambia tengeneza sanamu ya nyoka, itundike juu ya mti, wacha wote watakaoiangalia wataponywa. Namwambia sasa si nyoka tena itainuliwa, lakini atakayeinuliwa ni mwana wa Mungu, na kila mtu atakayemwangalia mwana wa Mungu ataponywa. Na nazidi na kumwambia, na kila amwaminie anao uzima. Na mwana huyu anakuja jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu. Na anaendelea na Yesu kumwambia Nikodemo, hata hakuja kuhukumu ulimwengu. Hukumu sasa ii mikononi mwetu. Wasiosadiki wamekwisha hukumiwa, na wasiosadiki ni wale ambao hawashirikiani na neema za Mungu. Wasioamini ni wale ambao hawachukui hatua wakaanza maisha mapya. Wasioamini ni wale ambao wanafurahishwa na yale mambo ya zamani. Wasioamini ni wale ambao hawachukui hatua na wakajilaumu. Leo ni siku nzuri ya kujilaumu. Wakati ambapo Jumapili iliyopita Musa aliwasomea sheria za Mungu katika ubao, Nabii Ezekieli aliona siku zijazo ambapo sheria ya Mungu haitaandikwa kwa mabao na vitabu. Aliona siku zinazokuja ambapo sheria ya Mungu itaandikwa katika mioyo ya watu, kwamba hakuna mtu anaweza kusema kwamba sheria ya Mungu siijui. Hakuna mtu anaweza kusema mienendo ya Mungu mimi siijui. Ndiposa unapoamua kutenda tendo, kabla na wakati na baada ya tendo hilo, kuna kitu hukwambia ndani yako, congratulations ama shame on you. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu hawapendi kwenda maungamo, so what they do, anagundua kuna kasauti kanamwambia shame on you. Hataki kwenda maungamo, anakuja anakupa story, Father, unajua ilikuwa hivi na hivi, lakini sasa nikaona vile mimi Mkristo nifanye na hivi. Hapo Father, unaona kama nilifanya makosa. Sasa hutaki kumkasirisha, mimi naona hapo huna makosa, manake si pia wewe ni binadamu. Sasa baada ya siku unagundua watu wanashirikisha watu dhambi zao. Sasa mtu akija kwako, Father, nilifanya hivi na hivi, wewe unaona kama ni dhambi? Hakuna dhambi hapo. Congratulations. Maana nikikwambia hakuna na ipo, ninashiriki dhambi zako. Na mimi zile niko nazo hata zinanilemea, ni nyingi sana. Sasa niongeze na za mtu. Acha nipambane na za kwangu. Kwa sababu kila tendo utakalolitenda, kila neno utakalolisema, Kila kitu utakachokosa kutekeleza, daima kuna sauti itakwambia ulifanya vyema au ulifanya vibaya. Dhamira ya Mungu, sauti ya Mungu indani mwetu. Hofu tuliyonayo ni kujilaumu. Na ndio maana napenda watu wanaoenda maungamo. Ni kama watoto wamenizoea. Kila Jumapili nikimaliza misa wapige foleni pale, Father maungamo. Sasa sijui kama ni mazoea. Bado sijui, sisemi wasije waje, hawakosi dhambi za kuungama. Sasa kuna watu hawawezi jilaumu. When we go to confess, we go and say, Father, I accuse myself. Not that they are accusing me. Father, mimi nimefanya dhambi hii na hii na hii. Yaani wakati utapata nguvu ya kusema I accuse myself, manake hukumu i mikononi mwetu. Ndio maana Yesu anasema wasioamini wamekwisha hukumiwa, walioamini wale hawawezi kuhukumiwa, kwa sababu kuna sauti ya Mungu ndani mwetu, na ile sauti ya Mungu i hai unless tufunge masikio yetu jinsi hawa wana wa Israeli walivyofunga masikio yao kupitia ili wasisikie sauti ya manabii, wakajipatia kubomolewa kuta zao. Hakuna mtu hapa anatafuta kubomolewa kuta zake. Na usitake kuishi kwa boma ambayo umebomolewa kuta. Hizi hizi unaziona tu, lakini actually hakuna kuta, zimebomolewa. Usitake kuishi maisha ambayo kuta zimeondolewa na Mungu. Usitake kuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu amekupeana mikononi mwa maadui, kwa sababu hurekebiki. Usikubali. Sasa hiki kipindi tufurahi kwa sababu tunaweza kuanza upya, na tufurahi kwa sababu neema hii ya Mungu hainunuliwi, inatolewa bure. Hainunuliki, inatokana tu na upendo wa Mungu. Na kile ambacho tunaitwa kutoa ili tuipokee ni kuamini na kumwangalia Kristo, ili tusisahau matendo ya Mungu, kwa sababu tumemwambia Mungu, kama tumekusahau, ulimi wangu ugandamane na paa la kinywa changu. Uamke siku moja ulimi umekwama hapo kwa paa, huzungumzi. Wewe ndio umesali leo. Tumsifu Yesu Kristo. Si nyinyi ndio mumesali leo? Mwenyezi Mungu pokea hiyo sala kwamba wasipokumbuka ndimi zao zigaba kasoro mimi, kwa sababu mimi nakukumbuka kila siku. Ni vizuri kuyakumbuka matendo ya Mungu, na wakati ambapo tunakumbuka matendo ya Mungu yanatuita tufanye jambo. Sisi mapadri at least kanisa huwa linatutetea, sababu sasa kuanzia kesho sote mapadri wote na askofu tuko kwa mfungo kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday tuko kwa mfungo. Tunaongea tu mambo ya Mungu, mambo ya Mungu. Tukitoka hapo tumemkumbuka. Wale ndimi zao zilikuwa karibu zigandamane, zinaachiliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na kugandamana kwa ulimi si ati utaamka upate umegandamana, ni kwamba maneno yako hayazai matunda. Ukimuita mtoto wako, ukimwambia njoo, anaenda. Ukimwambia nenda, anakuja. Yaani maneno yako hayana maana. Tumsifu Yesu Kristo. Wazazi wanalalamika kwamba hawa watoto hawasikii. Ukimwambia fanya A, anafanya B. Ni ulimi wako uligandamana, hueleweki. Tumsifu Yesu Kristo. Kwani kizazi hiki kimelaaniwa? Ndimi zenu ziligandamana. Ndio maana mkimwambia nenda, anakuja, kuja, anaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiambia wanakwaya, wanakwaya njooni, wanaenda. Ukiwaambia wanakwaya nendeni, wanakuja. Umetuita? Sijawaita. Ni ulimi umegandamana. Tumsifu Yesu Kristo. Na wakati ambapo ndimi zimegandamana, hakuna ushirika utaelewana na mwingine.
Mtakatifu Ana wakiambiana twendeni, hawaendi. Wakiambiana njooni, hawaji. Kwa sababu ndimi zimefanya nini? Zimegandamana. Badala ya kuangalia ni nini kilichofanyika, watu waanza kulaumiana. Watoto walaumu wazazi, wazazi walaumu watoto, bibi alaumu bwana, bwana alaumu bibi. Kumbe saa hizo ni kuta zinabomolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kuta zinafanya nini? Zinabomolewa. Kwa sababu maneno yetu hayazai matunda tena. Mapadre wabariki watu, kumbe ndimi ziligandamana, wabariki ni maneno tu, hayana maana. Mungu Mwenyezi awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hakuna kitu, hewa tupu. Kwa sababu ndimi imegandamana. Padri, labda ulimi haujagadamana, ndimi zenu zimegadamana, mbarikiwe. Ile kusema amina haina maana, kwa hivyo baraka hazishuki. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Wakristo walaumu padre, padre alaumu Wakristo, mapadre walaumu askofu. Sote sasa ikifikia hapo, kuta zimefanya nini? Zimebomolewa. Tumeachwa mikononi mwa maadui. Sasa Mungu wetu hataki tutembee kwa hii barabara. Mungu wetu anataka ndimi zetu ziwe ziko wazi, zinaeleweka. Ukiita watoto njooni, wanakuja. Ukiambia watoto nendeni, wanaenda. Ukiambia watoto ketini, wanaketi. Ukiambia watoto kuleni, wanakula. Si ukiambia watoto kuleni ni kama umewaambia walale, wote wanasinzia. Kwa sababu ulimi ulifanya nini? Uligandamana. Ndimi zetu Mungu anaziweka huru. Tukitamkia watoto wetu baraka, wapate baraka. Tukitamka kile ambacho tunamuomba Mwenyezi Mungu, tupate kukipokea, kwa sababu ndimi zetu hazijagandamana, hatujasahau matendo ya Mungu, hatujasahau maagano yetu na Mwenyezi Mungu, yaani hatujaenda mbali sana na Mungu, kwa sababu wakati ambapo tumeacha kuta zetu zimebomolewa, iwe ni katika kanisa, iwe ni katika jumuiya, iwe ni katika familia, tunapelekwa sote uhamishoni. Matunda ya dhambi ni kutuhamisha. Unapoishi katika hali ya dhambi inakuhamisha. Uhamisho wetu hatupelekwi Babiloni. Tunaweza kuwa tu humu humu, lakini tuko uhamishoni. Diposa kanisa hutufundisha, nikiishi katika dhambi nimejitenganisha na Mungu, nimehamishwa kutoka kwa Mungu. Nikiishi katika dhambi nimejihamisha kutoka kwa kanisa. Nikiishi katika dhambi nimejihamisha kutoka kwa ushirika, yaani niko zangu huko uhamishoni. Nimejihamisha hata kwa nafsi yangu mimi mwenyewe. Matunda ya dhambi yanaleta uhamisho. Wana wa Israeli leo katika Zaburi tuliyoisikia na kile kiitikio, wanalia wakiwa wameketi kando ya mito ya Babeli, wanakumbuka mazuri waliokuwa wakiyapata katika nchi ya ahadi. Wanalia wanapoambiwa, by the way, tuimbieni nyimbo za Mungu wenu mlizokuwa mnazicheza kule kwenu. Wanalia, maanake walikuwa pia wanakwaya wenye zaburi tamu tamu, sauti tamu tamu. Sasa by the way, nyinyi watumwa wetu, tuimbieni nyimbo za kule kwenu. Wanalia. Kuna hapa watu wanatamani maisha yao ya zamani kwa sababu kuta zimeondolewa. Sasa Mungu leo anasema kwa neema yake anazijenga hizi kuta upya, lakini anataka tushirikiane naye ili hizi kuta zijengeke upya. Ndio maana hata anapowatuma wana wa Israeli kujenga zile kuta upya, anamteua Ezra, nenda kapambane na wana wa Israeli, nendeni manabii mkasaidiane na watu kujenga kuta upya, ili kanisa la Mungu lijengeke, maisha ya watu yajengeke. Tushirikiane na Mungu anayejenga hekalu upya, na sisi ndio ambao tunatumika kulijenga ili hekalu, kwa sababu sisi ndio hekalu la Mungu. Sisi ndio hayo mawe yaliyo hai yanalolijenga hekalu la Mungu, ili hekalu hili litupatie uzima, hekalu hili litupatie amani, hekalu hili litupatie mafanikio katika maisha yetu. Kamwe tusiende tena uhamishoni.
Neema ya Mungu imetolewa. Na sote ombi letu leo tunapofurahi katika Bwana, tunapochukua kipindi cha kupumzika kutoka katika hali ya kujitesa na kufunga, leo tukisherehekea kwa sababu ukombozi wetu umekaribia, iwe ni hatua tumechukua kwamba tunataka kuondoka uhamishoni na kurudi katika maeneo yetu ya ahadi. Lakini lazima tupambane na yale mambo yaliyotupeleka uhamishoni. Pambaneni nayo. Kila mtu anajua ya kwake. Jilaumu wewe mwenyewe. Accuse yourself. Accuse yourself. Usichoke. Hata ukienda maungamo, muungame mambo 50, ukumbuke limoja, rudi tena, sema Father, nimesahau, nilikuwa na 51. Kuna hii nayo nimeikumbuka nilipofika kwa gate. Kwa sababu unataka kutoka uhamishoni. Na Yesu hajakuja kutuhukumu, amekuja kutuokoa. Bora tu tujibu huu wito wake. Tuwe tayari kushirikiana na neema yetu ili furaha yetu ipate kutimia. Ni nani hataki kuwa na furaha iliyotimia? Ni nani anataka kuishi maisha ya majonzi? Ni nani anataka kuishi maisha ya kuomboleza? Ni nani hataki kufurahia? Ni nani anataka kwenda katika mito ya Babeli kulia? Tunataka kufurahia Mungu wetu anayefanya neema ya Mungu inayofanya kazi ndani mwetu. Hii ndiyo neema tunataka kuifurahia na kuishangilia, ili kwa pamoja tusiache hata mmoja kule uhamishoni. Tukigundua hizo ahadi mbalimbali, hizo nafasi Yesu tumesikia Mwenyezi Mungu ametutayarisha tukitumia Agano la Kale, tuweze kuwa zinazungumza na nafsi zetu, ili tuweze kupokea hii ahadi na tuweze kupokea hii furaha katika Bwana. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame tukiri imani. Tunasadiki kwa Mungu mmoja. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu wapenzi, inapokaribia sikukuu ya Pasaka, na sasa tumuombe Bwana kwa uchaji zaidi, ili sisi sote na umati wote wa waliobatizwa na ulimwengu mzima tupate kushiriki kwa ukamilifu zaidi fumbo hili takatifu. E Bwana, twakuomba.
Tuombe. Kwa wahudumu waliotawazwa kwa kanisa, ili waweze kutangaza kwa ulimwengu zawadi ya wokovu katika Kristo na maajabu kwamba Mungu hufanya kazi wakati wote kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Kwa wale wote waliobatizwa ambao wamekuwa wavumilivu katika imani yao, ili kwa kufuata mfano wa Nikodemo waweze kutumia muda na lirodi katika sala Na kufanywa upya kwa neema ya Mungu. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
kwa wale wanaoteseka, wanasumbuliwa na kufadhaika, ili waweze kupata upendo wa Baba kwao, pia kupitia utunzaji wa upendo wa jumuiya ya Kikristo. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Kwa wenye dhambi na wasiojali, ili katika wakati huu wa upatanisho waweze kufungua mioyo yao kwa upendo wa Mungu na kurudi kwa Kristo na kanisa lake. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Kwa maana waamini wote walioondoka, ili kwa rehema ya upendo wa Mungu waweze kupumzika kwa amani kikamilifu. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie. E Bwana, uhurumie hili kanisa lako liombalo, na uitazame kwa wema mioyo ya hawa inayokuelekea watumishi wako, na ili wale unaowafanya kuwa washiriki wa mafumbo yako ya kimungu kamwe wasipundikiwe na misaada yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea kwa furaha dhabihu iletayo ukombozi wa milele. Tunakuomba kwa unyenyekevu utujalie tuiheshimu kwa moyo mwaminifu na kuitoa inavyofaa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Baba Bwana uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kwa njia ya mfungo wa kimwili unazuia vilema vyetu, unainua roho zetu, unatujalia fadhila na thawabu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu alama yako, enzi hukuabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uweza wa utendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kukusanya watu kwako, na ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, na ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Na kuabudu Yesu katika
Vivyo hivyo baada ya kula, alitoa na kikombe na kukushukuru, na alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
na kuabudu.
Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye na atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, na ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Martin, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Mkumbuke mtumishi wako Judith Ochu uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake.
Kufuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tunafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina. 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 Amina.
Na kwa kutii agizo la Mwokozi na tukifuata na mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na sasa tupeane ishara ya amani.
Mwana Kondoo wa Mungu.
Wapendwa, tazameni mwana kondoo wa Mungu, tazameni aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri ya wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana,
Sisi wa sisi.
Ewe Bwana, unifanye niwe chombo cha amani yako. Palipo na chuki nilete mapendo, palipo na makosa nilete msamaha, palipo na shaka nilete imani, pasipo na matumaini nilete tumaini, palipo na giza nilete mwanga, palipo na huzuni nilete furaha. Ewe Bwana, unisaidie nitamani sana kufariji kuliko kufarijiwa, kufahamu kuliko kufahamiwa, kupenda kuliko kupendwa. Kwa kuwa ni katika kutoa ndipo tunapopokea, ni katika kusamehe ndipo tunaposamehewa, ni katika kifo ndipo tunapozaliwa katika uzima wa milele. Amina.
Wanatumia na nyumba ya shukrani. Tuombe. Ee Mungu, unawatia nuru kila mtu ajaye katika ulimwengu huu, tunakuomba uziangaze nuru zetu kwa nuru ya neno lako, na ili tuweze kuona mema yaipendezayo alama yako na kukupenda wewe kwa dhati, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuinamishe vichwa vyetu tupate kuomba baraka. Ee Bwana, uwalinde wanaokusihi, uwaimarishe walio wadhaifu, uwape nguvu siku zote kwa mwanga wako wale wanaotembea katika uvuli katika maovu yote, na ili wapate kuyafikia yale mema yapitayo mema yote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na Mwenyezi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.